Zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana.
Siku zote.
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndo maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutupa kibali kizuri cha kusimama katika madhabahu yake na wote kuingia katika ibada ya takatifu. Ninaamini kwamba kuna mahali tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunavuka, kila siku tunavuka. Somo linasema kwa Yesu ni salama. Somo linasema kwamba kwa Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunasimama nalo katika Zaburi ya 55 na ule mstari wa 18. Zaburi ya 55 na ule mstari wa 18 unaozungumza habari ya usalama ambao Yesu anahakikisha kwamba maisha yako yawe salama, kila kitu kiwe salama, afya yako iwe salama, uchumi wako uwe salama, ndoa yako salama, kila kitu salama. Zaburi ya 55 na ule mstari wa 18 nasema hivi: ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa ni wengi. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kwa habari ya nafsi, adui akitaka kushika maisha ya mtu, anaenda kuvuruga nafsi ya mtu. Atavuruga nafsi yako, utasikia taarifa mbaya, maisha yako yataharibiwa, wakati mwingine uchumi wako utaenda vibaya. Yaani ni kwamba akuvuruge usiwe salama. Anakamata kitu kinachoitwa nafsi. Ndio maana anasema kwamba nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kukamata maisha ya mtu, jambo la kwanza anachokamata ni nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtu ambaye anaikamata, anaikamata nafsi yake anaitumikisha. Anatumikishwa katika ulimwengu wa roho giza, anatumikishwa kwenye changamoto, anatumikishwa kwenye mapito, maana nafsi yake imekamatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani ana tabia ya kukamata nafsi, anaanza kupitisha vitu kule, anaanza kupitisha udhaifu, anapitisha ndoto mbaya, anapitisha taarifa mbaya, ili kwamba kile ulichokuwa nacho cha Mungu kife. Mtu anakuharibia moyo. Kwa lugha nyingine anasema kwamba anakuharibia siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Daudi mtumishi wa Mungu katika Zaburi ya 55 na ule mstari wa 18 anasema ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Kaweka koma pale. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, ameweka koma. Mtu ana vitu vitatu. Jambo la kwanza ana roho. Jambo la kwanza ana roho. Amen. La pili nini? Nafsi. La tatu mwili. Amen. Kwa hiyo angalia mwanadamu huyu ana vitu vitatu. Amepewa nafsi iliyo hai, amepewa roho wa Mungu, amepewa na mwili. Kwa vyote vinaenda sambamba, vyote vinaenda sawa. Watu wanashindwa kuelewa tunaposema nafsi na roho. Roho ni kitu kingine na nafsi ni kitu kingine. Nafsi iko hivi, nafsi huwa inachukua taarifa za mtu. Nafsi ni kioo. Ndio maana mtu anaanza kuyumbishwa nafsi, anasema yaani bora nife tu, maana nafsi yake inayumbishwa. Bora niache huduma, nafsi inayumbishwa. Bora nikae kama nilivyo, kwani mateso haya? Bora nikajinyonge. Maana TV ya kule Taarifa zako zote ile nafsi yako iko kule. Kwa hiyo shetani anachofanya anapata taarifa, yaani kile unachokifanya yeye anaona unachoendelea. Unaenda kuokoka kumpa Yesu maisha, au kuna wakati mtu alirudi nyuma anaenda kurudi kwenye msafara wa Yesu, na siku ile inaonyesha inasema, jamani, jitahidini, mtu huyu anaenda kurudi kwenye msafara wa Bwana wake Yesu. Kwa hakikisheni mnaipiga nafsi yake, hakikisheni mnamkomesha, yani mpaka nafsi yake iname. Ndio maana Daudi anasema kwamba Daudi mtumishi anasema, nafsi yangu mimidi Bwana, kwa nini kuinama? Kwa sababu kuna wakati nafsi inainama. Kila mahali unaona ni darkness, kila mahali ni giza, maana nafsi yake imekamatwa, hao ni mwanga. Shetani anapokamata nafsi yake giza, usije ukaona breakthrough, usije ukaona maendeleo, usije ukaona mpenyo. Anaipiga nafsi. Kuna kuwa na mashambulizi kazini, kuna mashambulizi kwenye ndoa, kuna mashambulizi kwenye uchumi, kuna mashambulizi kila kona, kila eneo ni mashambulizi. Watu wanakuchokoza, wanaiharibu nafsi. Ndio maana sio kwamba linda na sana nafsi yako au linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikipigwa na roho yako inapigwa. Kiweni kile kiroho, maneno yanakuja kwenye nafsi, yakitoka kwenye nafsi yanaingia kwenye roho, roho inakufa. Mtu kama alikuwa ni mwana maombi, mara ghafla ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka. Alikuwa ni mwombaji, maneno yanaanza kutumwa kwenye nafsi na anakaa na tafakari, hivi kweli hili jambo huyu ameweza kuongea namna hii ni kweli? Hili jambo limekuwa ni zito sana. Kwa nini wananisema? Kwa nini wanaongea? Kwa nini wananifuatilia? Kosa langu liko wapi? Shida yangu iko wapi? Sikia nikwambie, shetani angalii kosa, anachoangalia kukuwewesesha. Mtu anatumiwa kama wakala kuja kuharibu kiwanda cha roho yako ili siproduce zile baraka za kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana sema kwamba anazungumza, anasema kwamba lazima mtu huyu atunze nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba eneo hili ambalo naweza kaliangalia linaendelea kuzungumza, sema kwamba anasema ameiokoa nafsi yangu salama, iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa ni wengi. Unaweza ukawa unaishi lakini usijue adui yako ni yupi. Wako wengi. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui hatoki mbali siku zote. Anaweza kawa katika eneo fulani, akawa ndio mtesi wako kazini, akawa ndio mtesi wako shuleni, akawa mtesi wako wa ndoa, akawa mtesi wa watoto, akawa mtesi wa afya yako. Maana maadui wako wengi, walioshindana na wewe wako wengi. Hujawahi kuona kwamba ulikuwa unafikiri ukiishi salama na watu, subiri wapate matatizo, utaona walioko upande wako na wasiokuwa upande wako, na hata wale ambao ulifikiri huwa wanakutia moyo, tena ndio kuna wakati watasema tuone kama sasa atafanikiwa, ndio kisha habari yake. Yesu alisimama akamtetea, akamvusha na akawa salama katika kile eneo. Mithali ile sura ya 33, sura ya kwanza, Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 33. Mithali, ukisoma Mithali ile sura ya kwanza ule mstari wa 33 anasema hivi: bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Anasema hivi, basi kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia namna ambavyo mtumishi wa Mungu anazungumza kwa habari ya eneo hili, anasema kila anayemsikiliza Bwana hukaa salama. Anayesikiliza sauti ya Mungu anakaa salama. Tena anasema kwamba atatulia bila kuogopa.
Maadui wako wengi kama nilivyokusema, wengine wamevaa sura ya simba, wamevaa sura ya simba, hawataki kuona nimesema unavuka, hawataki kuona maendeleo yako yanasonga mbele, maana hao hawataki kuona ufanikiwe. Lakini Yesu anasema kwamba baraka lazima zikujie, usiogope maadui. Amen. Usimwogope adui, usiogope adui. Simama na Yesu, naye atakutetea. Wakisema mabaya, usimama na Yesu. Wakitamka maneno mazito, usinamishe nafsi yako, ilinde nafsi yako, piga teke, songa mbele. Najua moyo unauma, moyo unauma sana unapofanyiwa jambo baya, lazima moyo unauma, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kuna wakati moyo utauma, usiendelee kukaa na tatizo la kufikiria hilo jambo. Songa mbele, usije ukafa kabla ya wakati, ukaacha wao wakaendelea kuishi wamekuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Songa mbele, usije tena watu wajinga wajinga ambao tabia zao ni kuumiza mioyo. Wengine wametengenezwa kwa ajili ya kuumiza tu, wana sumu, wana sumu ya nge, wana sumu ya nge wanatembea nayo. Yaani yeye akipita lazima atie sumu kwenye maisha ya watu. Yaani wana roho ya kuumiza. Akiingia kwenye familia lazima aumize, akiingia kwenye jamii lazima aumize, maana hiyo ndio roho aliyoibeba. Maana yeye ndivyo alivyo anavyotumika wakala wa namna hiyo. Sasa wapuuzie, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Songa mbele, usije ukafa kabla ya wakati. Kula vizuri, piga pamba, pendeza, songa mbele. Anayeumia roho, macho yakiendelea kuumia, afya na dhambi yake njiani, wakati wanasonga mbele. Asikupunguzie mtu mwendo, songa mbele kwa jina la Yesu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Lazima utabarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wanasema hutafanikiwa, watakuona kwanza mambo ndio super. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Yesu ni mzuri, tuko salama. Tukiwa kwa Yesu tuko salama, mipango yote salama, maisha salama, kila kitu salama. Lazima utunze roho, nafsi na mwili. Magonjwa yametengenezwa kwa namna ya mwili. Magonjwa ni kwa ajili ya namna nini? Ya mwili. Wachawi wanaanza kuuvamia mwili wako usiwe salama. Wanachofanya, wanaanza kutuma magonjwa. Ulikuwa na afya njema. Niliwaambia siku moja hapa, Mungu alinionyesha vitu vizito sana mwaka fulani. Aliponionyesha nikaona katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa, nikaona kuna hospitali kubwa ya ulimwengu wa roho wa giza, na hiyo hospitali sio kutibu, hiyo hospitali yao ni kugawa magonjwa, na korido ni zinang'aa kama unavyoona hospitali kunavyokuwa na zile korido, yani watu wako bize. Niliona kuna watu wanaume kwa watoto kwa vijana kwa wamama wamejipanga kwenye foleni, afu mbele yake kuna wadada wawili ama ni masekretari wamekaa pale na zile kompyuta, wanatamka chochote kinachokuja. Ukisimama mbele yake anakuambia nini? Anasema huyu kansa, mpe kansa. Wanaandika kwenye nini? Kwenye kompyuta ya kichawi inaingizwa, afu unapokea taswira ya kansa, unaondoka. Wanakuja mwingine anasimama mbele, maana nafsi zao ziliibiwa, wamepelekwa kwenye hospitali za kipepo za kugawanya migawanyo ya magonjwa. Mwingine akasema mpe presha ya kushuka, na usikilize, niko pembeni, mpe presha ya kushuka. Nikashangaa yule mtu akapewa presha ya kushuka, akaambiwa anaenda tayari umeshapata. Akaja mwingine, yani wanagawa jinsi zao, mpe HIV, wakaandika kwenye kompyuta, wakafill data, wakaweka data, wakatunza orodha ya magonjwa yaliyopanda kwa yule mtu, ambia ondoka. Kakaja katoto, kaambia kapeni kisukari kadogo kama miaka 15 hivi, Kakapewa roho ya kisukari akaondoka. Yaani unajua wamejipanga watu wengi sana. Mimi mara ghafla katika ulimwengu wa roho nikatokea mbele, wakasema amekuja kuharibia mambo yetu, nani amekuleta hapa? Wewe umekuja kuharibu vitu vyetu. Wakasimama wale masekretari kwenye hizo kompyuta, nikasema kwa jina la Yesu, nayo magonjwa mlioyapanda kwa watu wa Mungu ninayafuta kwa damu ya Yesu hai. Wakaanza kung'ang'ana, wanasema mpeni pressure ya kushuka, mpeni pressure ya kushuka tu, anasema mpeni pressure ya kushuka. Nikaona wakarusha ile pressure, nikasema hakuna, kama nikasikia kama kuyumba, kama mwili kukosa nguvu, nikasema sawa, yuko Bwana wa pressure Yesu Kristo, mwenye pressure kuliko pressure zote. Nikaachilia damu ya Yesu, nikawapiga mara ghafla katika ulimwengu wa roho, nikashtuka. Hospitali za kipepo, watu hawako salama. Ulikuwa una tatizo, mara kesho nasikia figo, mara mtu moyo, mara tatizo kiuno, pengine za mgongo zimefeli, zimepishana, mara si ute umekauka kwenye magoti, yani matatizo, mara moyo umekuwa mkubwa, mara figo zimefeli. Yayo ni magonjwa ya kuzimu, iwe ni kansa, iwe ni kisukari. Lazima wana wa Mungu tukatae yale magonjwa ya kupandwa na adui ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho, siku inayofuata ilikuwa siku ya Alhamisi kama leo, akaja kijana mmoja anakimbia, aliposikia maombi akaingia, kwa tuko karibu na kumaliza ibada, akaniambia naomba uniombee haraka na kufa. Hatukuja tukaanza kupiga maombi hapa, tukamwombea. Akasema mtumishi, naweza kuongea na wewe? Nikamwambia sawa. Watu akasema naomba na kanisa lisiondoke kwanza, maana naona kuna majeshi mengi huko nje, ili angalau tusaidie kupiga. Nikamwambia shida nini? Anasema mimi nilikuwa ni mpinga Kristo, niliingia kule nikijua kwamba niko salama. Ameenda kule akiwa yuko, akijua kwamba yuko salama, na anasema hivi akasema kwamba nilivyoingia kule nikajikuta tayari mimi nilikuwa ni daktari, kumbe ametengenezwa kwa mission ya kiroho katika ulimwengu wa giza, amesomeshwa kwa hela zao serikali ya kuzimu, ili kusudi aje kupandikiza magonjwa na kuua watu wa Mungu. Sikia, usije ukashangaa ukaona videge vinaruka kule muhimu hospitali mahali fulani, unaona kwamba ni mtu amelala, kumbe kandege. Si ndio hayo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema kazi yangu nilitumwa kuua. Nikiona nimetumwa na wachawi wakisema mmalize, napiga sindano ya kushusha pressure. Alafu mtu anazimika, anafunikwa na shuka. Asubuhi anakuta yuko mochwari, washamaliza kazi. Anasema nimechoka haya maisha, nimechoka mtumishi, haya mambo ya kiroho nimechoka. Akaeleza mambo mazito hapa, akaongea vitu vizito, namna jinsi wanavyofanya. Alafu akaniambia, mimi nikasema na zile hospitali zenu za kipepo, anasema zile hospitali kazi yetu ni kugawa magonjwa. Unaona kama nilivyoonyeshwa usiku, tunagawa magonjwa, watu wamekaa wanagawa, watu wanasema wewe ni sukari unaondoka. Na nani wako wengi wamejipanga foleni, nafsi zao zimeibiwa, wamepelekwa kule, wanagawa matatizo, alafu baada ya muda fulani mtu anaanza kuumwa. Kwa sababu Mungu hapendi uumwe, hapendi kuona mwili wako unakuwa weak, hapendi kuona unapita kwenye changamoto. Anasema moyo wake unauma, anapomwona mwanadamu anateseka, anasema moyo wake unamuuma, aliyemuumba kwa sura yake. Moyo wa Mungu unauma, kwa hiyo hapendi kuona unateswa. Kataa magonjwa ya kuzimu kwa jina la Yesu, ili tuwe salama kwa jina la Yesu. Tunaposema salama kwa Yesu, lazima tupigane vita, lazima tufunge magonjwa ya kipepo, lazima tufunge roho za mauti kufa kabla ya wakati. Shetani kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuua. Anatamani mtu wa Mungu afe leo, anatamani kuona kwamba Usifike mahali fulani, usifike mahali fulani. Na unapokuwa karibu na mafanikio ndio vita inaongezeka. Unapokuwa karibu na kuvuka, utaona mauti, utaona mashambulizi yataongezeka, kuna vitu vitaongezeka vizito, ujue kwamba uko karibu na kuvuka. So kazi ya shetani yeye ni kuhakikisha kwamba usije ukapata furaha kwenye maisha yako. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Mpinge shetani na magonjwa yako. Tamka kwa kinywa chako, sitakufa kabla ya wakati. Tamka kwa kinywa chako, magonjwa yote na yaondoke. Ile migawanyo, wengine wakilala usiku wanaota anakula vyakula, yale ni mapando, ni sakramenti za meza za kipepo. Wanafanya covenant, agano na wewe. Mara anakula matunda maparachichi, mara kesho anakula ubaba sina nini, mara kesho anakula chips kuku, mara yale kila wakati ni kula vyakula vyakula kwenye ndoto. Hivyo ni vyakula vya wapishi wa kipepo. Shetani anapotoa chakula chake anapanda na magonjwa, na unakuta mtu hawezi kufanikiwa. Wanasema mbona tunamlisha, kazi apate ya nini? Akitafuta kazi apate. Ukienda kwenye interview, mapepo anasema huwa tunampa chakula usiku. Nakumbuka mwaka fulani tunaenda kufanya maombi kule Kigamboni. Nikafika kwenye ile familia, baba yule akasema, unamwona mama huyu? Nikamwambia ndio, huyu ni mke wangu. Huu ni mwaka wa 3 hali chakula huko ndani. Lakini angalia jinsi alivyonenepa. Ni mkubwa kutoka hapa mpaka hapa. Yaani unene jinsi alivyokaa akitembea namna hii. Hafu hali chakula chochote. Mwaka wa 3 hali. Nikamuuliza mama yule, nikamwambia naomba niambie ulianza anza? Sema nilianza kulishwa vyakula usiku kwenye ndoto. Nilikuwa naota nakula chakula, mara nakemea nakataa. Baadaye nikazoea. Kwa hiyo sasa usiku nikilala mimi nakula vyakula ambavyo hakuna mtu atakula hapa. Na mapepo kayasema siwezi kula takataka huko ndani. Maana ameshakuwa pepo. Vyakula vya hapa haviwezekani. Siwezi kula mimi. Mimi kuna vyakula vyangu vya ulimwengu wa roho giza. Nakumbuka tulikuwa na mtumishi Jaffe mwaka huu. Hawezi kuingia kwenye gari ndogo kama hizi milango hivi. Baba anasema tukiwa tunaenda mahali kama anajisikia vibaya, nampakia nyuma kama nguruwe kwenye nini? Kwenye pickup. Maana kai ndani, hawezi kupita. Ni mnene sana. Hata mpitishe hivi hawezi. Kwa hiyo anakaa nyuma pale, nyuma kwenye nini? Kwenye bodi ya gari. Kama anaenda hospitali, atatibiwa, atapandishwa basi. Anashuka anampangia na kangazi fulani anashuka nako. Kumbe unene ni wa nini? Wa kipepo. Analishwa vyakula vya nini? Vya kipepo. Shetani anaweka usalama akijua kwamba atakuwa salama, kumbe vyakula vya kipepo. Kwa tulivyoendelea kufanya maombi, tulivyofanya maombi wapendwa, haikuwa rahisi. Usiwezi kuwa uko ndani, huwezi kukaa. Maki kwa mwili wako unatuna kama lile puto, unajaa afu unanywea, anarudi kwa kawaida. Anajaa afu ananywea, anarudi kwa kawaida. Akiachia. Mjipange. Unanielewa? Haikuwa hali ya kawaida. Baada ya muda fulani, masaa matatu, na yule mama akarudi kuwa mwili wake ukarudi kama wa zamani, ule mwingine wa kipepo ameyeyuka. Akapona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanalishwa vyakula vya kipepo wakijua wako salama, anaanza kulishwa vyakula vya kipepo akijua kwamba wako salama. Vyakula, ulimwengu wa roho wapendwa, wa giza upo. Upo, wachawi wapo, na wengine mawakala wapo, mawakala wa shetani wapo wengi tu kabisa. Niliwaambia mwaka fulani tulikaa na binti moja kwenye fellowship mahali tunampa kuratibu na kipindi, anafanya kazi ya Mungu vizuri kweli kweli. Kumbe Ila usiku nikilala anaonyesha taarifa zake. Unajiuliza, hapana, huyu shetani atakuwa ni mwongo. Ngoja. Kila ukilala taarifa zake. Siku ilikuwa ni live tu kwenye maombi na maombi siku ya Ijumaa, tukiwa kwenye ibada ya maombi, tulipoanza kupiga fire, naenda kwa anaongoza kipindi mbele. Yesu akaniambia nenda ukakamate maiki. Unajua nilienda nikakamata maiki pa. Nilipokamata nikaambia fungua kinywa chako. Ndani kwenye kinywa kwa ameweka kijiti. Asema huyu ni malkia wangu. Sasa watu wakaanza kushangaa, lugha ikabadilika. Akasema utanifanya nini? Utanifanya. Kwa hiyo ndio amejifanya leo mmeniona sana, mmeniona leo. Mbona siku zote hamjaniona? Unashangaa huduma haiendi, kama inakuwa, kama inarudi, kumbe tunaye nani? Mgarasi mmoja. Shida. Wanajua wako salama, wana fellowship. Tukaanza pale kama utakavyoona movie za Nigeria zile. Akasema na kutupia moto. Aliporushia nikaona mdomo kama kwa mzito. Na mimi nikasema na mimi natoa hicho kilicho kwenye mdomo na kurushia kikae kwenye mdomo wako kwa jina la Yesu na kisitoke tena. Akashangaa ulimi umekuwa mzito. Akanasema nitakuua madhabahu live. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikamwambia sikia nikwambie, Yesu alikufa mara moja msalabani. Sasa wewe, mimi naamuru sasa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, uwe kichaa. Uokote makopo kutoka Afrika sana, unaenda Mwenge, unaenda hivyo. Alitembea mpaka leo kuna watu wanamfahamu. Kisa ni kwa hicho. Kwa hiyo watu wanacheza na watu wa Mungu walio salama. Ataendelea kukuloga, hajui usalama uliobeba na Yesu wako. Ataendelea kufuatilia, hajui thamani ya Yesu alikokutoa kwa gharama zake. Anakuja na uchawi wake, anacheza na uchawi wake, anacheza na uajenti wake, anacheza na uwakala wake, lakini hajui thamani ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ile thamani ambayo Yesu ameiweka kwenye maisha yako. Wanacheza asubuhi, wanacheza mchana, wanaendelea kukuloga, wanafanya hichi na kile, hawakuachii maana wamefanya hichi, lakini hawajui ulitoka wapi na Yesu. Subiria Yesu wakati utakapofika, lazima watakuachia. Wapendwa, mpaka leo tulikuja tukaingia kwenye toba, tukajikusanya na fellowship. Hebu tukaombe toba kwa ajili yake, Mungu amponye. Mungu alikataa. Alisema mimi nishamkataa, nyie ni akina nani? Tukarudi tena tukaendelea kwenye maombi. Yesu akasema nitawapiga nyie. Anayecheza na kazi ya Mungu, anayecheza kuwachezea wana wa Mungu, anayekuchezea wewe ulioitwa kwa jina lako, nakwambia wale walimwengu wa giza huwa wanapata adhabu mbaya. Wao hujui jinsi wanavyopigwa huko wanagaragazwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wao kama wanakutamkia mabaya, usimwache mchawi akafanya nini? Piga mpaka kieleweke. Usimwache awe salama, maana anakuchezea usiku na mchana kuachi. Usimwache awe salama, maana anafuatilia maisha yako. Unajitahidi kumwombea rehema, unaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yake, bado linakuloga tu. Wapendwa, neno hili ambalo linatufundisha kwa Yesu ni salama kweli. Ukimtegemea Yesu utakuwa salama. Kila kitu kitakuwa salama. Maisha yako yatakuwa salama. Mipango yako itakuwa salama. Fedha yako itakuwa salama. Kila kitu ni salama kwa Yesu. Na baraka za Yesu hazina nini? Majuto. Ukipata umepata. Hutadaiwa damu ya mbuzi wala ya mtu wala ya ng'ombe. Vumilia, Yesu atakupatia.
Majira na nyakati ili uwe salama. Yeye ni majira na nyakati uwe salama. Nataka nikwambie kwamba mpendwa, Yesu yupo. Yesu yupo. Siku moja kwenye eneo langu kule, Mungu ametupa kujenga huko. Jirani yangu mmoja mchawi mchawi tu. Unajua hujakosana na mtu wala ufahamu tu, unasalimiana habari za hapa, mjambo, mnaendeleaje? Umekuta tu ashatangulia kujenga. Lakini sasa analoga ardhi yako. Unajua wana wa Mungu wa giza wanaga, yaani wewe ukitokea kwao ni dili. Na sisi tuwe tunafanya dili. Yaani ukitokea kwao tu umehamia unakana dili. Wanaanza kuloga ardhi, waje kuchocha udongo, mara wanachinja vikuku, mara ili usiwe salama, mara wanafanya hichi, mara wanafanya hichi. Yesu akanionyesha usiku. Akaniambia ukachukue chumvi, iombe hiyo chumvi, ukamwage hiyo chumvi kwenye eneo lako, na akija pale atakuwa kipofu. Kweli. Nikachukua chumvi nikamwaga, nikamwambia kama alivyoniambia Yesu, na awe kipofu. Ninarudi baada ya siku 3, nikaambiwa amekuwa kipofu, yuko ndani hatoki. Kawa kipofu, yuko ndani hatoki. Amecheza na madhabahu ya mwana wa Mungu aliye hai. Ukiamua kufanya jambo lako na Yesu lifanye, mpatane, lifanye. Tega mitego, watege. Watege na mipanya yao, watege na mijusi yao ya kipepo, watege na njia zao wanazofanya, tega. Na wala usiendelee kulialia. Tembea ukiwa na jeuri. Tunapokuwa na Yesu tuna jeuri ya kiroho. Nakwambia kweli. Haya, kawa kipofu. Akaanza kusema, mchungaji huyu ni mbaya sana. Nani amwambiaje kujenga huko? Baadaye nikamwambia Mungu kwenye rehema, nikapiga magoti, nikafanya maombi, nikamwambia Mungu mrehemu, ajifunze. Baada ya siku 3 akaanza kuona. Akapita mahali, nikamwambia unaona sasa hivi? Nilimwambia unaona? Akasema ndio mchungaji. Nikamwambia basi mwe mnapita salama. Message and Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kimebeba mamlaka ya uzima. Kinywa chako kimebeba mamlaka ya uzima katika kila jambo utakalofanya. Ukitamka lazima iwe. Wala usiwe na mashaka. Tamka kama mwana wa Mungu aliyepakwa nini? Mafuta matakatifu. Usiogope. Nimesema unapokuwa na Yesu ni kwa nini? Jeuri ya nini? Wa kiroho. Wala usilie. Tamka. Mathayo 18 mpaka 18 mpaka 18 mpaka 20. Mathayo ya sura 18 mstari wa 18 mpaka 20. Anasema amin amin nawaambia, wawili watatu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, bila shaka watafanywa na Baba yangu aliye. Kwa kuwa walipo watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko hapo. Anafanya. Tukifunga anafunga, ukifungua tumia mamlaka uliyopewa na Yesu. Haleluya. Kwa Yesu tuko salama. Kwa Yesu tuko salama. Yesu ni mwaminifu mno. Anatupigania, anatuongoza, anatuvusha. Tumeanza huduma kule Kulangwa, tukatengeneza ile madhabahu. Mama mmoja mchawi akaanza kusema hivi, yaani wewe unakuja kujenga kanisa hapa ili tuharibie mambo yetu. Wakaanza kutuma remote kwangu. Usiku nimelala, ilikuwa ni siku ya Jumatano, tumefanya ibada usiku, nikaona katika ulimwengu wa roho wamekuja na jeneza. Hilo jeneza wamelibeba, alafu jeneza lenyewe linaelea juu. Nimelala nikaangalia kwenye bati, paa limefunguka, najua macho ya kiroho, paa limeshafunguka. Wamelibeba jeneza, wanasema pitisheni kwa huku ili tuvute nafsi yake Tuingize kwenye jeneza tummalize. Kwa Yesu kuzuri, unawaenjoy tu korobosaka. Ninaangalia macho yamefunguka, hakuna cha gypsum tena, hakuna cha bati huko juu. Ninaona jeneza linatembea, wamesimama, wasikiza wapiti ukutani, wanapita juu ya paa, wanashuka mpaka hapo ulipo. Ile ukutani ya kizamani, wamejua, wajua siku hizi wanasemesha kuta. Wakasema yule bibi ndo anaongoza, anasema mchukueni. Mwingine anasema mchukue wewe, mchukueni, mchukue wewe, mimi siwezi, mchukueni, mchukue, mimi siwezi. Hata yule kiongozi akasimama, ambaye anasema mchukueni. Ulimwengu wa roho giza, wanafikiri uko salama. Kama uko sawa, kama hauna Yesu sawa sawa, adui anaiba watu wa Mungu sana. Watu wamefichwa kwenye mashimo aisee. Watu wamefichwa kwenye mashimo, watoto wadogo wamefichwa kwenye mashimo, hakuna semaye rudisha. Nikaona sasa wamemaliza, nikaona sasa wameshindwa, wameshuka na lile jeneza, wakaenda pale kwenye compound, kwenye eneo la pale, kwenye baraza pale, wakalishusha pale, wanaanza kujadiliana. Nikajikuta katika ulimwengu wa roho, nimenyanyuliwa katika roho wao. Afu nikamwambia mnafanya nini na jeneza lenu hapa? Anakuja. Nikamwambia wewe bibi ndio utaingia kwenye ile jeneza. 3 days utazikwa kuanzia leo. Afu nikashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza maombi siku ya kwanza usiku tena, wakaanza fujo tena katika ulimwengu wa roho, nikapambana nao. Siku ya tatu yeye mwenyewe anapiga, anasema lazima wewe uingie, lazima ufe, utuachie sisi tufanye mambo yetu, na tuzuia sana mambo yetu. Anga na kulangwa halivushi vitu vyetu, na unaharibu kila kona. Watu wanakuja kwenye maombi, wanamwaga maombi ya chumvi kwenye ardhi za kwao, hatuwezi kupita tena. Yani wewe umeharibu kijiji, yani na unajenga na kanisa, madhabahu hapa hatukubali. Nikamwambia sasa, akanitangazia kufa, nikamwambia wewe unakufa kesho kutwa. Siku baada ya siku tatu kweli, baada ya siku tatu kufika, dada mmoja anapiga simu anasemaje? Kingunge ameshalamba chumvi tayari. Asubuhi saa 1 asubuhi. Nikamwambia bibi fulani, sasa Robert tufanye mambo saa 11, anasema ameshakufa, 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 ameshakufa. Maana walikuwa wanampeleka hospitali akafia njiani, afu akamrudisha nyumbani. Hawajapeleka mochwari mpaka wanazika. Hajaoza wala kukauka. Unaona watu walivyo. Na uruhusiwi kwenda pale. Hakuna watu walioingia ndani. Yaani wale choo wanamgadi wanamzunguka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Yule bibi alikufa. Mtu wa Kulangwa angekuwepo hapa angetushuhudia. Alikufa na uchawi wake. Leo nataka kusema kwamba kwa Yesu ni salama. Wakitamka mauti kwako irudishe kwao. Wakitamka ufe kabla ya wakati, rudisha mauti ikampiga yeye mwenyewe. Wakitamka magonjwa ya kungute, kunguta ile magonjwa yale kwenye mwili wako. Unajua kuna watu wa ajabu sana, anaanza kuangalia tatizo, najua naumwa hapa. Sio saa ya kuangalia tatizo. Waambie ugonjwa kama ulivyokuja, ulinikuta nikiwa salama, na uondoke niwe salama. Unaweza kufikiri kama vile unaumwa hivi bado, kama kunaendelea endelea kidogo kidogo, lakini ulishatamka neno limeshafanya kazi, mara unashangaa ile roho iliyopandikiza lile tatizo limefanya nini? Limeondoka. Kemea magonjwa yote ya kipepo, uwe salama, ili tuwe salama na Yesu wetu tuliye naye, aendelee kututetea na kutuongoza na kutupigania. Tuko last time, tuko mwishoni dunia hii. Wapendwa, hali ni mbaya. Shetani yuko kwenye competition, maana anajua saa yake inaenda kufika. Saa ya shetani inaenda kufika, anafanya kuwapotosha.
Kukamata na kuua watu wa Mungu. Leo ukiangalia ibada za wa Freemason, wanafanya ibada zao waziwazi kwenye maeneo. Mpinga Kristo uko kazini. Tumeona vijana walioingia kwa tamaa ya fedha, sababu ya tamaa ya fedha, anajiingiza kule, anaua ndugu zake na bado anakufa na yeye. Namba ya mpinga Kristo iko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, itafika wakati mmeona mataifa uchumi unavyokuwa hivi. Kuna mahusiano gani kati ya Russia pamoja na Ukraine kuja mpaka Afrika tukose mafuta, eti tukose chakula? Hivi kweli? 666 namba mpinga Kristo. Taifa moja litanyanyuka linajifanya lina nguvu, itakuwa na namba ya alama ya mnyama, na litasema lazima ili ununue lazima pigwe namba ya 666. Wakati huo mataifa madogo madogo haya hayana nguvu tena, yanatawaliwa na utawala mmoja na dola moja na shilingi hiyo hiyo moja ya taifa hilo ambalo linampinga Kristo. Hayo yote yanayotokea ndio maandalizi ya kwao ya kuteka ulimwengu ili uchumi uvurugike, ili mataifa mengine. Tunajiuliza hata sisi tulioko Afrika tunaathirika kwa namna gani? So bara Afrika ina uwezo wa maeneo mengi bado yana mafuta ya kutosha, ambayo tunaweza tukachukua fedha zetu tukachimba mafuta tukafanya kila kitu, lakini wanaogopa. Wanasema wakubwa wakituona tunauawa. Nani alianzisha hili? Uwa ukule juu. So wanaenda kumanage ulimwengu. Ni nani atakayesimama? Atakayesimama na kufunga hizo roho, tutavuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haya ndio maandalizi ya mpinga Kristo yuko kazini na tayari ameshaingia. Unaweza kuta kwenye nyumba nyingine moto unawaka zaidi, wengine wana baraka, wengine wanaungua, wanateketea. Wanafikiri kwamba siku za mwisho adui atakuja ataanza kutesa watu kukosa chakula. Yaani kila familia mwingine hata afanye nini hakuna kitu kinasonga mbele. Yaani familia imevurugwa. Ndio mpinga Kristo kashaingia kwenye familia. Hakuna jambo linaloenda ili wawe salama. Biashara zinakufa, chakula ndani hakuna, kazi imeharibika, changamoto zisizoisha, majaribu ni mengi, roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kibali. Kumbe mpinga Kristo alishaingia ndani ya nyumba, anaharibu nafsi. Na tulisema kiwanda kikubwa ni nini? Nafsi. Ikipigwa umevurugiwa roho, kiroho kinakufa, huwezi kuomba. Ndio maana hata watu wengine wana tabia, wanasaikolojia wanasema hivi, ukitaka kumpata mnyanyase kwa kisaikolojia, yaani kwa lugha nyingine anaharibu nini? Nafsi. Yaani anakuwa anaumiza umiza tu, anakuumiza umiza tu, kama umefanya kazi nzuri ofisini akwambia hii kazi ni mbaya sana hii, hebu weka pembeni, itaipitia baadaye. Na anajua umefanya vizuri, anakuumiza. Hata kama umefanya jambo zuri, hapana hapana, ni mbaya. Mwingine hata kwenye ndoa yake anapika chakula kizuri kwa mume wake, anajua kuya furahi, akifika anasema chakula gani hichi? Nafsi ya mama. Asipopika fimbo na maneno ya mabaya. Sasa jana ulikataa, nimepika ukataa. Kwa anaanza kuumiza moyo, anaumiza saikolojia, anaumiza ufahamu, anaumiza akili. Mwisho wa siku mtu huyu anakuwa anatamani hata kujiua, maana haoni mahali, kila anachokifanya ni kibaya, kwa mume ni kibaya, ofisi ni kibaya. Sikia nikwambie, usife kabla ya wakati. Hata kama kusema kibaya, sema Yesu hajaniacha, Yesu hajaniacha, Yesu ndio usalama wako. Wanadamu kukukataa, sema Yesu ndio usalama wangu, hataniacha. Wewe songa mbele, hawatakupunguzia kitu. Hakuna aliyemtegemea Yesu akaachwa. Wanadamu wanaweza kukukataa, wanaweza kukutukana, hata mume wako, hata ndoa yako, hata rafiki yako.
Bosi wako au mahali popote, sikia nikwambie, ukimkamata Yesu hakuna kitakacho fanya urudi nyuma. Wewe songa mbele, wakatae wanaoumiza roho. Yaani wewe jifanye kama hujasikia, afu unasonga mbele, mambo yanakuwa super, maana unaweza ukafa kabla ya wakati. Unabebeshwa kesho hichi, mara kesho hichi, unakosa usalama. Raha jipe mwenyewe, kusubiria ufajiriwe na mtu. Watu kila mmoja sema janga. Uongo? Yaani unamaanisha unajua na changamoto zingine. Yaani unafikiri kwamba atakutema, yaani bora wewe. Bora mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitie moyo, songa, mwite Yesu akutie moyo. Songa mbele na umtegemee Roho Mtakatifu. Awe ndio kila kitu. Wanadamu wanaumiza mtu akamwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Mwingine ana wivu atapitisha huko. Mwingine ataenda kulisema hilo jambo, ataanza kutembea mtaani. Akili wapi? Yesu wapi? Na fedha wapi? Na mbinguni? Shida iko wapi? Asipunguzie mtu mwendo, songa mbele kwa jina la Yesu.